Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Club Young African wakiendelea na maandalizi ya kujiandaa na michezo ya kimataifa ukiwemo mchezo wa tarehe 12 ya mwezi wa 9 2021 dhidi ya RiverUnited ya nchini Nigeria, mchezo wa Club Bingwa Afrika hatua za mwanzo kabisa. Siku ya leo wamecheza mchezo wa kirafiki wakati wa mazoezi dhidi ya Friends Rangers na Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 3-1. Ni mazoezi ambayo yanaendelea Yanga Sports Club wanayafanya ni kwa ajili ya kutengeneza muunganiko, pia wakijaribu kuweka kikosi chao sawa ili mchezo wa tarehe 12 ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya jioni waweze kufanya vizuri zaidi. Nikukumbushe kwamba msimu uliopita Yanga Sports Club hawakufanikiwa kucheza michezo ya kimataifa, lakini raundi hii wamefanikiwa kwenda Club Bingwa Afrika, so ni lazima wafanye vizuri zaidi, na ukiangalia kikosi kikubwa ambacho wamekisajili na imani watafanya vizuri zaidi. So wanaendelea kutengeneza michezo fulani ya kucheza, yani michezo ya kirafiki ni kwa ajili ya kupanga kikosi chao vizuri, muunganiko na mambo mengine kadha wa kadha, na kuweka mambo mengine sawa. Leo wamejaliwa kucheza mchezo huo dhidi ya Friends Rangers na Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1. Je, mchezo huu ambao mwanzo ni kama hawakutangaza au haukuwa official, japo michezo ya kirafiki kuna michezo mingine inakuwa official, unahisi anaweza kuwa ni maandalizi sahihi kwa Yanga kwenda kuikabili Rivers ya nchini Nigeria? Na je, kabla ya tarehe 12 ungependa Yanga Sports Club wacheze mchezo wa kirafiki na timu gani ambapo yawe labda maandalizi sahihi, tukiachana na Zanaco ambapo walicheza na kupokea kichapo cha magoli 2-1? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment hapo ni comment section. Asante.